Mimi natamani hata afe. Mimi nimechoka jamani.
Njoo kama unaweza. Njoo. Umesema unataka afe?
Ndiyo, ni bora tu life. Mimi nimechoka. Dada, nimechoka.
Sawa, imekuwa kama ulivyotaka.
Eh? Wewe.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, kugeuka paka kawaida, na anavyowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi yani usi.
Pole sana ndugu yangu, maisha ndivyo yalivyo, lakini kuna kitu najiuliza, nimeshindwa kupata majibu. Kwani ilianzaje mpaka mwanamke akuache?
Unajua kuna wakati hata mimi binafsi huwa najiuliza sana, kwa nini mke wangu ameamua kunifanyia hivi? Aliyekuwa anajua kabisa mimi nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Basi kama ningekuwa nimemkosea sehemu yoyote kaka, angeniambia mume wangu umenikosea hapa, umenikosea hapa, mimi ningejua. Mimi naelewa kwamba mimi ni binadamu sijakamilika, siwezi kuwa mkamilifu kwa kila kitu, lakini hukumu ambayo ameamua kuichukua yeye ni hukumu kubwa sana katika maisha yangu. Mbona kuna watu wanagombana katika majumba, wanaelewana, wanasameheana, why mimi? Yaani kosa gani kubwa ambalo mimi nimemtendea mpaka afanye maamuzi ya kutoka na kwenda kuishi na mwanaume mwingine? Aliyekuwa anajua kabisa kwamba mume wangu mimi ndo kila kitu kwake. Nashindwa kufanya chochote kaka. Kuna muda mimi nawaza kabisa pengine labda mke wangu amepata matatizo au watu wamemteka tu huko. Najiuliza hata wazazi wake mimi nitawaambia nini kaka? Unajua kuna watu hawajui. Yaani kuna watu hawajui namna gani sisi tunawapa nafasi katika mioyo yetu. Nampenda sana yule mwanamke. Yaani naumia kitendo cha mfanyakazi wangu ananiambia amemsikia kabisa. Anaongea na simu na mwanaume sijui anataka sijui kwenda wapi. Mimi angeniambia tu, kwani tungekaa chini, tungeelewana. Yaani mimi hata kama mimi nimemkosea kosa gani ningemwomba msamaha, angenisamehe tu, mimi naamini. Kaka, kuna watu hawajui mapenzi namna gani yanaumiza. Kuna watu hawajui namna gani sisi tumewapa nafasi katika mioyo yetu. Like kama ungekuwa unajua nafasi gani ambazo sisi tumewapa katika mioyo yetu, usingefikia hatua hii.
Rafiki yangu, nakuomba uwe mvumilivu, na kuna kitu kingine nataka nijue. Umeshamtafuta kwa simu amekosekana?
Nimemtafuta mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Yaani kuna muda mimi nakaa naomba sana usiku, Mungu umsaidie mke wangu arudi basi. Arudi basi hata afikirie yale mema ambayo mimi nimemtendea. Yaani baya moja tu ambalo mimi silijui jamani. Nashindwa kufanya kazi mimi ofisini kwa sababu yake, nashindwa kuperform vizuri. Kweli duniani kuna kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza akafanya asisamehewe. Eti kama mimi ningejua mapenzi yako hivi, mimi nisingeoa kaka. Yaani kuna muda najuta kwa nini nimeingia katika mahusiano. Kwa nini nimefanya maamuzi ya kuoa haraka mimi?
Siku yoka nebisayo oza mwana mobali pe mwana mobali azalaka konzo. Unajua nini? Haya mambo yameshawahi kumtokea rafiki yangu wakati nilikuwa Kongo.
Na yalimpeleka mpaka mwisho wa siku akajiua. Kwa hiyo kuna kitu naweza nikakuomba. Pozwa kimya na motema nayo. Isingeli kuluka mwasi mususu obala. Inabidi mtafute mwanamke mwingine uishi naye. Nadhani unaweza ukapata salama ya roho. Au umeonaje?
Kaka, sidhani kama naweza nikaoa mwanamke mwingine. Sidhani. Mimi ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuja kunisaidia, kuja kuniona. Lakini mimi naamini naweza nikafa kabla ya muda wangu, kabla ya siku zangu. Na kama itatokea siku mimi nikafa, usishangae kaka.
Ndeko nanga. Oyebi nini? Mwasi eza lokola simu. Ngonga nyonso napesa conseil na ba camarade na ngai. Mwanamke ni kama simu. Unaona simu ina thamani wakati unashika mkononi, lakini inapoanguka chini haina thamani. Kwa hiyo mimi nakuomba sawa yule mwanamke, kwa sababu ukiendelea kumfikiria yatakuletea maumivu makubwa, na mwisho wa siku utapoteza maisha yako. Mimi nakushauri, naomba unisikilize, kwa sababu wahenga wanasema dawa ya moto ni moto. Chukua mwanamke mtie nyumbani, na ikitokea leo yule anarudi, usiwahi kumrudisha tena. Rafiki yangu, acha kulia. Jua kwamba kazi inahitaji yako na watu wanahitaji yako. Wewe ni mwanaume. Basi mimi naomba nikuache, kwa sababu kuna kitu ambacho naomba niendelee kufanya.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Hebu tulia kwanza unielezee nini kimetokea huko nyumbani. Hebu nielezee vizuri ili niweze kuelewa. Nashindwa kukuelewa kwa sababu unaongea kwa haraka haraka. Hebu nielezee kwanza nini kimetokea huko nyumbani.
Yaani mimi nilikuwa nagombana na mume wangu. Kanipiga, yani kanipiga sana tu, akaja mdada mmoja, umesikia? Akaanza kuniuliza sijui hapo kinaendelea nini. Mwisho wa siku,
Tulia, hebu tulia kwanza. Hebu shusha kwanza pressure. Chini kidogo. Ehe, sasa hapo nielezee. Kimetokea nini? Maana nashindwa kukuelewa. Maana unaniambia kwamba sijui umekutana na mtu kakwambia hivi kakwambia hivi. Nielezee, nashindwa kukuelewa hapo hata kidogo. Nielezee kwanza yaani nini kimetokea, nini kinaendelea huko nyumbani?
umesikia yani? Kuna mdada alikuja nyumbani, mimi nilikuwa nagombana na mume wangu. Mume wangu kama unavyonijua kanipiga, yule mdada kafika pale. Kwenye kufika pale yule dada akaanza kuuliza kinaendelea nini, umesikia? Mimi yule dada nimemwambia hivi, mume wangu mimi kila siku ndo anatesa, anipiga kila siku. Nikajikuta nimelopoka eti mume wangu afe, uliwe simtaki, natamani hata afe. Mume wangu akadondoka chini na yule dada akaondoka. Mpaka sasa hivi mume wangu yupo ndani, hata anafahamu, sijui kama amekufa.
Sasa unajua ni unajua unanifanya nichanganyikiwe. Yaani hapa nilipo hapa akili yangu imevurugwa, yaani inachanganyikiwa kabisa sielewi. Sasa baada ya kusema mume wako anatamani afe, na huyo mdada akasema itakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio mume wako kafa, ukafanyaje? Na huyo mdada yuko wapi?
Twende nyumbani ukanisaidie kwanza. Mimi hapa nipo sielewi na majanga yani. Twende ukanisaidie.
Nyamaza sasa, usilie hapo.
Lakini utanisaidia.
Twende nakusaidia, wewe twende nyumbani. Aya, punguza kulia sasa hapo.
Simemwona ndani? Vipi amekufa? Kama amekufa wewe tu niambie mimi nijue, usinifiche, niambie tu.
Maskini, sijui nimweleze ukweli, lakini nahisi nitampoteza. Da, hapana, acha tu nimtie moyo. Hamna hajafa, ni vile tu amepoteza fahamu. Usijali, ataamka sawa.
Nampenda sana mume wangu. Nimejifunza, yani nimejifunza kutoka rohoni. Mimi hata akiwa ananipiga tena sitorudia, yani mimi nampenda mume wangu, yani nampenda sana.
Mi sitaondoka sawa, ila kikubwa mi nachokuomba, mtafute huyo dada popote alipo, tumpate kwanza, alafu tuone kama kuna uwezekano wa kumwamsha tena, sawa? Kwa hiyo usijali, mimi nitakuwepo mimi na wewe bega kwa bega mpaka tufanikishe hili swala. Wewe usijali, sawa?
Yaani asante.
Usijali, wewe ni rafiki yangu, siwezi nikakuacha kwenye wakati mgumu kama huu. Jitahidi sana huyo dada umpate. Si ukimwona unamjua?
Ndio.
Yaani ukimwona tu unajua ndio yule pale. Basi jitahidi umpate huyo dada ili uje naye hapa nyumbani tuone nini kinaendelea, na pia kama ikishindikana basi tutajua tunafanyaje, sawa?
Haiwezi ikashindikana hata siku hii. Mimi nitamtafuta na nitamwamsha.
Sasa mimi naenda nyumbani mara moja, alafu kitu chochote ambacho kitaendelea utaniambia, sawa? Usio na huzuni, jikaze, hajafa ni tu amepoteza fahamu, ataamka, sawa?
Sawa. Sawa, lakini usichelewe.
Sichelewi, usijali, sawa?
Wewe ni mwizi eh? Umezoea kuiba vya watu eh? Naomba hiyo simu.
I don't sister.
Wewe si umezoea kula vya wenzio? Umezoea kuwaibia watu, si ndio? Sasa leo unaenda kuliwa wewe. Ninakugeuza mkate.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi
Na wakazi kiboko,
chawi
yani usiku wanatutesa,
chawi
mtani kote wamemchoka.
chawi
Na wakazi kiboko,